Ya uzalendo wa hali ya juu na vikundi ambavyo viko tayari kwa hali yoyote ile ili kwa sababu ya kuilinda nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo vazi la kulia inaitwa camouflage. Yani ni vazi ambalo linamsaidia asionekane akiwa katika uwanja wa medani. Yani kutokuonekana vizuri.
Asionekane na
Moja ya sifa ya askari ni kuonekana, kujificha, kutokuonekana. Inatakiwa umuone adui kabla hajakuona. Kwa hiyo ni lakini yote 9 10 ni kwa sababu ya kuilinda nchi ya Tanzania.
Ndio.
Kuna kitu kingine, kwa sababu ya kulinda nchi ya Tanzania na raia wake.
Aha. Na wako tayari kupigana kwa kila hali ili kuweza kuilinda nchi yao pamoja na wananchi wake.
Wanasema yani ni kwamba hawa wanakesha ili wananchi walale.
Aha.
Hawa wanalia ili wananchi wacheke. Hawa wanashinda na njaa ili wananchi wale.
Aha.
Hawa wanashinda kwenye dhiki ili nchi ipate maendeleo sana. Kwa hiyo ni wazalendo hali ya juu kweli kweli.
Sawa sawa. Ni sawa kabisa, sawa.
Asante sana Captain Hope, kwa kweli jeshi linafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuilinda Tanzania. Bila shaka na sisi wananchi tunatakiwa tutoe ushirikiano sana kwa jeshi ili kuweza kuhakikisha haya mambo yote yanakwenda. Kwa sasa Captain,
Pia ni askari wa kikundi, ni askari maalum ambao wamepita, ni washiriki wa gwaride kwenye gwaride maalum. Unaona? Kwa hiyo wanakuwa na miwani ya vumbi, miwani ya kwenye maji.
maana yake wapo tayari kuiti
Vifaa vya kamba kwa ajili ya kupandia kwenye majengo marefu, miwani ya vumbi, gloves na pads kwa ajili ya mazoezi ya boxing pindi wanapokuwa kwenye mazoezi yao binafsi. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaomba wapokee.
Unaweza ukajiuliza ni mtu huyu ni askari maalum wa kikosi jeshi la wanamaji, jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania wanamaji. Ndio maana unaona ana vitu vinahusiana na maji, mtungi wa gesi ni, lakini pia mtungi wa gesi unaweza kumsaidia yeye.
chini ya bahari.
Wewe unaweza kufikiria anaweza kwa sababu ya kuzamia na kwa sababu ya kula, kupika na nini, lakini pia kwa ujuzi alionao mtungi wa gesi inaweza kuwa silaha kwake.
Ala.